Leo tupo na couple ambayo watu wanapenda sana kufahamu jinsi ilivyokuwa na kazi wanazozifanya zinafahamika, zinapendwa sana, KP na Zebuu. Sasa watatuambia story mzima kutokana na maisha yao jinsi walivyopitia. Hii ni hard movement, unajua kila mmoja anapita movement ngumu sana za kimaisha, lakini kuna movement zingine zinazopitia watu wanapitia katika mzuri, zinafundisha, zinaelimisha. Watatuambia ilikuwaje katika movement zao mpaka wamekutana na couple yao inapendeza sana. Kaka, habari?
Safi, mambo vipi?
Kwema?
Kwema kwema ndo.
No, unapendeza sana.
Ah, shukrani, anajitahidi bibi.
Anajitahidi sana.
Ya, anajitahidi.
Mimi huyo.
Mambo vipi sister?
Safi safi.
Kwema?
Kwema.
Haya, tungependa kufahamu majina yenu kwanza rasmi ni kina nani? Maana tunafahamu kama tu Zebuu na KP, lakini labda kuna majina ambayo watu tunawafahamu. Wewe una jina lako na ana jina lake.
Mimi naitwa Abdul Haule. Ya, hilo ndo jina langu la kwenye vyeti na vitambulisho. Yeah.
Na shemeji yako.
Naitwa Sofia Maulid.
Haya, Sofia na KP mwenyewe sasa. Tunataka tufahamu sasa story yote kipindi kabla hujawa KP mwenyewe.
Kabla ya kuwa KP nilikuwa nafanya shughuli zangu nyingine. Kwa maana nilikuwa graphics designer. Nafanya issue za graphics. Baadaye nilipokuja kuingia kwenye sanaa ndo nikawa KP sasa. Yeah.
Ilikuwaje hiyo kutoka kwenye graphics mpaka kwenda kwenye kuigiza?
Kwanza awali nilikuwa na posti vibonzo mtandaoni, memes ama kwa Kiswahili wanasema memes. Nimeposti vibonzo. Zilikuwa inajulikana tu zile vibonzo ninavyoposti, Kipara Artwork. Yeah, Kipara Artwork. Nilikuwa na posti zile memes. Kwa hiyo zilikuwa zinajulikana zenyewe, mimi sijulikani. Ila baadaye nikaja kuswitch, nikasema sasa na mimi nionekane. Yaani kwa nini zinajulikana hizi mimi sijulikani? Kwa hiyo nikaswitch, nikaanza kufanya video. Yeah, hapo ndo jina la KP lilipokuja, na jina la KP limetoka kwenye Kipara. Kipara Artwork, kwa jina la Kipara nilikuwa silipendi. Kwa sipendi, nikaamua nifupishe niite KP badala ya Kipara. Yep.
Kwa nini ulikuwa hulipendi hilo jina la Kipara, lakini katika hizo memes ulikuwa unatumia jina la Kipara?
Nilikuwa silipendi kwa sababu ni jina ambalo nilipewa na rafiki yangu mtu. Sasa ile jina likatambaa mtaani. Alafu mimi nilikuwa silipendi jina, unajua kwa ulipendi ndo linazidi kusambaa. Kipara Kipara. Yaani sasa nimelikataa sana lakini likazidi kusambaa. Nikasema da, sasa nifanyeje? Imefika muda wa kipindi cha WhatsApp, kwa sababu hiyo jina lilikuwa kabla ya smartphone. Kipindi cha mambo ya WhatsApp yanafika, mambo ya magrupu. Nika sasa kuandika jina pale, nikaamua niandike tu jina lile lile Kipara ili watu wanirecognize wa mtaani pale. Nimekuja kufungua hiyo account ya Instagram ya Kipara Artwork, ikabidi niandike tena Kipara. Yaani watu ambao walikuwa hawajui kama ndio mimi wajue sasa mimi ndio yule, yani ndio yule sasa Kipara yule mlikuwa mnamuonaona mtaani, ndio mimi sasa naandika hizi mambo. Kwa hiyo nikaamua kutumia tu hilo hilo japokuwa nilikuwa silipendi. Yep.
Ulikuwa na Kipara?
Hapana, sikuwa na kipara, ila kutokana na vibonzo nilianza kuandika vibonzo kabla ya smartphone. Ya, kuna siku nilimwandikia rafiki yangu kibonzo zile za kuforward na viswaswadu, kipindi kile unaandika vibonzo afu una forward kwa watu. Kwa hiyo niliandikaga nikamforwardia rafiki yangu
Ilikuwa mwaka gani? Maana unasema kipindi kile unaweza ukasema ni mbali sana.
2012. Nafikiri smartphone zilikuwa sio sana. Ya, nimeandika ile kibonzo nikamforwardia kwa simu. Ilikuwa inahusiana na mtu mwenye kipara. Kwa hiyo alikuja hadi nyumbani akawa anacheka sana. Yaani anasoma anacheka. Yaani wewe da anacheka sana. Anambia Kipara. Yaani akaanza kuniita sasa Kipara. Nikachukua kama masiara, baadaye Kipara Kipara Kipara. Watu pale ndani kwanza akaipokea hadi mtaani wakaipokea hivyo. Kwa hiyo nikawa sina namna.
Haya, tuje hapa ile kuchange kubadilika kwamba watu wanamfahamu Kipara Artwork, lakini wewe mwenyewe hakufahamu kama KP. Ukatamani sasa ufahamike, utambulike. Ilikuwa hilipi labda ukaona labda nikifahamika labda ndo mimi huenda labda ikanilipa?
Mimi ilikuja kawa inalipa, obvious inalipa kwa sababu mimi niliacha kazi mwaka 2019. Nimeacha kazi Hadi sasa hivi yani sijaajiriwa. So tangu nimeacha kazi hiyo nilikuwa nafanya graphics designer, nimeacha kazi, lakini ile ile page ya Kipara Artwork ndio ilikuwa inaendesha maisha yangu mimi, familia yangu, mama wanakula watu. Yani ndugu zangu wanaspendi kupitia ile ile account. Account zinalipa sana, mitandaoni kunalipa mita. Amini sasa kule kwa kunalipa sana matangazo. Tangazo la Instagram. Nakuta mtu anakuja nitangazie hiki, nitangazie hiki, unakuta matangazo mengi unaposti. Na mimi nilikuwa ni mmoja watu wanaposti matangazo mengi. Kwa hiyo kwa mwisho wa mwezi unajikuta una 700,000, 800,000. Kwa hiyo maisha yakawa yanaenda. Ila sasa yani ilikuja kutokea nikaona, kwa sababu nilikuwa nikiandika pia vitu watu wanachukua wanazifanyia video. Umeona? Mwingine ni wasanii wakubwa wanachukua vile vitu naandika, kwa sababu nilikuwa naandika content zangu naziandika tu kwa maandishi na post. Wanazichukua wanazifanyia video. Yaani unakuta unaona kabisa, unaona sasa hii kitu nimekicreate mwenyewe kichwani.
Yaani unaona kabisa hii story ni ya kwangu.
Yaani nimekaa, nimeamka, nimeandika kwa sababu nilikuwa ninaona ndo kazi yangu. Yaani kuandika vibonzo mtandaoni, memes ndo ilikuwa kazi. Nilikuwa nafanya kama kazi, yani kama ajira. Kwa hiyo nilikuwa nakaa naumiza kichwa, naandika kitu, naandika. Kwa hiyo unakuta kitu unachokiandika mtu anakuja anakifanya, anakifanyia video. Umeona, anakiongezea kidogo, anakifanyia video. Ikawa inanikata sometime, nikasema sasa mbona huyu msanii mkubwa tu au mbona wasanii wakubwa washajulikana wanachukua vitu ninavyoandika wanavifanya. Kwa hiyo ile kitu ikawa inanikata kiasi fulani. Unaandika kitu au utakuta presenter mtu anaenda na kwenye redio anakiongea, yani as if kama yeye ndo ametunga. Kwa hiyo anapata credit pale. Mimi watu walikuwa wananitagi, mtu oya njoo uone content yako huko, kwa sababu nilikuwa pia naandika vibonzo lakini na mashabiki wangu. Kwa hiyo akawa wananitagi, kwa hiyo nikawa naona ile kitu inakata. Kumbe hata mimi naweza nikatumia hizi content zangu kutengenezea video. Yeah, ndo hapo nika switch.
Haya. Mwanzo wa safari yako kuswitch huko kwenye upande wa kuigiza ilikuwaje?
Ndo kama hivyo kwenye vibonzo hivyo tumeenda, ilianzishwaga mashindano ya wapost memes wote, yani kushindanishwa, ilikuwa siku ya vibonzo kitaifa. Clouds walianzisha mashindano, kwa hiyo tulishindanishwa wengi, mimi nikachukua nikashinda tuzo ya mpost meme bora kitaifa. Kwa ile siku ilikuwa nakabidhiwa zawadi pale, ilikuwa live, inarushwa live kwenye TV. Ile siku nakabidhiwa zawadi zangu. Kwa hiyo ile tukio watu walikuwa wanaona, watu wangu wa karibu. Nimechukua zawadi, kesho naendelea na mitikasi yangu, nikapigiwa simu na bi mkubwa, mama akaniambia, nimeona watu wananiambia wamekuona kwenye TV, unafanya vitu vizuri, hongera mwanangu, jitahidi na nini. Sasa alikuwa anaongea katika hali ya furaha sana. Nikaona kumbe bi mkubwa anafurahi mimi kuonekana. Ya, kama anafurahi basi acha. Mimi kuanzia pale nikabadilisha mindset yangu kuanzia muda ule ule. Nikarudi kuandika script, nikasema kuanzia leo sasa na mimi nitashoot, kwa sababu kitu ambacho mama yangu anapenda. Na hadi leo hii mama yangu anapenda sana. Yaani hamna kazi naachia mama yangu aitizame. Ni shabiki yangu namba 1. Kwa hiyo nilifanya pia kwa ajili ya mama, yani ndo alinibadilisha. Ya, nikaanza kuigiza hapo hapo.
Haya. Katika hiyo safari ya kwanza kuigiza na mtu ambaye anakufanya anakumotivate kwa kiasi kikubwa ni mama. Maudhui ya content zako au katika jinsi unavyoigiza, ushawahi kuwaza kwamba bwana, naweza nikaigiza hichi kitu kikamkosesha amani mama, au nje ya maadili ya wazazi wengi wa Tanzania Kiafrika?
Ya, kitu kikubwa kwanza napotoa content naangalia, je, mamangu akiangalia hii atalizika nayo, ataipenda? Yaani kitu kubwa napotengeneza content namwazia mama. Content nyingi nimeacha kutengeneza nikiona ina ukakasi hata kidogo. Yaani nikiona tu kwamba hii mamangu akitizama ataifurahia, kwa sababu najua mama anatizama. Mama anatizama, je, mamangu ataipenda? Kwa hiyo nikiona hii ina ukakasi, ndio maana content zetu hazina matusi, hazina hata kama lugha inakuwa mafumbo kiasi ambacho labda mtoto pia hawezi kuelewa. Umeona? Kuna mambo yanaendelea kwenye mahusiano yanaweza kawa sio mazuri kwa watoto kuelewa. Kwa hiyo unaiweka kimafumbo zaidi ili watoto wasielewe. Umeona? Lakini pia tunatizama na watoto wadogo. Ni kitu ambacho kinatujenga sana. Yaani unapita sehemu unakuta na mashabiki watoto wadogo. KP, watoto wadogo hivi kupishana KP KP, yani unaona kwamba kazi zangu mimi zinafuatiliwa na hadi watoto. Ina maana mtu anakaa na familia yake, anatizama yeye na watoto wake. Kwa hiyo yani kila nikitaka kutoa content lazima niangalie, je, hii watoto wakitizama, maneno watoto wakiyasikia yatakuwa na maadili. Yani hicho kitu ndo nazingatia sana kwenye kazi ambazo nafanya. So haitotokea siku labda tukafanya kazi ambayo haina maadili.
Na kazi nyingi tukifanya tukiona tu hii ina ukakasi, yani basi tunapiga chini.
Haya, nirudi kwa shemeji hapa. Zebuu, tunataka tufahamu. Sawa. Ndugu yetu hapa yeye alianza kuwa anachora mambo ya memes. Kwa upande wako wewe, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye upande wa kuigiza?
Huyu mimi nilikuwa nakutana naye kwenye mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo tukawa tukikutana, akinitizama, anaona tunaweza tukafanya kitu kutokana na hizo kazi zake za memes anazozifanya. Yaani ni mwandishi mmoja mzuri wa story, yaani anaandika story vizuri sana. Kwa hiyo kwenye kuandika story,
Mkutana mazingira gani? Mazingira tofauti tofauti, tunataka tufahamu hivyo vyote. Mazingira tofauti tofauti yapi mlianza kukutana ndio ukaingia kwenye kuigiza?
Kama ambavyo nimewahi kuelezea kwenye interview zilizopita, huyu alikuwa ni shemeji yangu. Hivyo tulikutana kwenye mazingira ya ushemeji shemeji, mtu na shemeji yake, ehe. Kwa hiyo tukawa tunakutana akiwa na rafiki yake ambaye ni alikuwa ex wangu zamani, ambaye alikuwa ni ex wangu, ehe. Wakikutana nikiwa naye, basi akinitizama tukiwa tunapiga story na nini, anagundua tunaweza tukafanya kitu na huyu binti kutokana na ya story anazoziandika. Anaona kabisa huyu nikimweka kwenye hii story hapa ana fit. Yes, ndio hapo tulipokutana na tukaanza harakati za kazi hizi tunazozifanya.
Na wewe ulikuwa unapenda kuigiza?
Mno sana. Ya, nilikuwa napenda kuigiza tokea nikiwa shule. Nilikuwa ninagundua nina kipaji cha kuigiza. Hivyo tulipokutana na huyu tukaendeleza kile ambacho nilikuwa nacho tokea nikiwa mdogo.
Alijuaje kama wewe unajua yaani unapenda kuigiza? Ulishamwambia bwana shemeji napenda kuigiza?
Ni kwa jinsi anavyonitizama, anavyoniona, yani tunavyoongea, unajua ukikaa na mtu ukimtizama unagundua huyu mwigizaji mzuri, yani huyu anaimba, unajua kipaji hakifichiki. Yani ukikaa na mtu unagundua huyu anaimba sana, yani huyu akifanya kitu, yani akipata content nzuri anakuwa mwimbaji mzuri au anakuwa msanii mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa tukikutana, tukiongea, tukizungumza jinsi ninavyoongea, jinsi ninavyokuwa sina aibu. Huyu hana aibu, yani niko charming mtu fulani hivi, yani unajua, yani nimechangamka, yani sijapoa. Kwa naona huyu nikimpa character fulani, ndio maana mwanzo tulikuwa tunafanya script fulani na kwa kama kidada fulani kicharuko charuko sana, yani dakika mbili nishamtia makonde nini, inakuwa hivyo. Kwa hiyo akaona naye huyu anaweza. Umeona?
Haya, huyo mpenzi wako ambaye ulikuwa naye mara ya kwanza, ulivyomwambia labda unataka kuigiza na huyu rafiki yake, ilikuwaje moment?
Mwanzo alipokea taarifa vizuri kwa sababu kwanza sio mimi niliozungumza naye. Alizungumza na KP mwenyewe. Alimfuata rafiki yake akazungumza, naomba tufanye kazi na huyu jamaa. Akaandika script, akaandika story vizuri, akamtumia, akazisoma, akaona nzuri. Tukawa tunashoot, akija mahali tunashoot, yani akija tukiwa location tunashoot. Kuna shoot za kukumbatiana tunakuwa tunashindwa, yeye ndo anatuelekeza bana, kumbatianeni, kaeni vizuri, yani unajua hapo unatakiwa umbusu, mbona hujambusu? Yani akawa ana support harakati vizuri.
Kumbe alikuwa na support vizuri.
Alikuwa ana support harakati vizuri mwanzo. Yani ametumia story ameiona, kumbe inawezekana mtafanya. Anakuja kabisa wakati tunashoot pale, kaeni hivi, kaeni hivi, unajua yani yeye ndo anaelekeza kila kitu.
Kwa sababu wewe ulikuwa unaona aibu mbele yake.
Usione aibu, fanya hivi, unajua wewe mwenyewe huyu alikuwa ananiogopa mimi kama shemeji yake. Fanya, yani usiogope, huyu mnashoot tu, hamna kitu kingine kinachoendelea, kwa hiyo fanyeni tu kazi, umeona? Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi hivyo. Tukafanya kazi, tukaposti, kazi zikaenda. Wananchi wakapokea kazi, wakaanza kuzungumza kwenye comment. Kazi nzuri, hongereni sana, mnapendezana. Nyinyi ni wapenzi, nyinyi ni mke na mume, nyinyi mmeoana au nyinyi ni kaka na dada, yani hivyo. Comment zikaanza kumvuruga jamaa, ndo akapata wivu, ndo ikafikia mahali ambapo tukaachana mimi na yeye.
Kwa nini sasa hani wivu tu? Wewe si ndio ilibidi umjenge labda huyo aliyekuwa mpenzi wako, umjenge bwana. Hii ni kazi tu. Hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwani mlikuwa baada ya kazi mna mawasiliano yalikuwa ya ukaribu sana na
Yaani mahusiano ya karibu haiwezi kukosekana kwa sababu kwanza tumeshakuwa tumebond kwenye kazi, tunafanya kazi. Kwa hiyo mahusiano ni ya kawaida ya kazi. Umeona, na kumjenga mtu unamjenga, maana yake anakuwa anaona kabisa kwamba ni kazi. Yaani yeye shida ya haikuwa mimi na huyu. Shida ilikuwa ni comment za watu. Yaani kilichomuondoa kwangu mimi ni comment. Shida sio mimi wala huyu. Maana yake anakuwa anaona kabisa, anaona tunashoot, hamna kitu kinachofanyika. Umeona?
Alikuwa na malengo ya kukuoa bwana. Alikuwa anajiuliza ukweni akikupeleka itakuwaje? Na watu washakuona bwana una mwanaume mwingine.
Hamna, sasa hiyo ni yeye mwenyewe anajua, mimi sijui moyoni mwake ilikuwa anawaza kitu gani.
Bwana KP, ukaamua kumteka bwana.
Kamchota.
Baada ya comment kuonekana labda nyie mko couple, yani ni wapenzi, na wakati huo hamkuwa wapenzi na alikuwa ni shemeji yako, yani ni mpenzi wa rafiki yako. Zile comment zilikufanya wewe uingie kwenye mapenzi na Zebuu?
Asilimia kubwa pia. Asilimia kubwa zimenifanya hivyo. Watu wanapenda, wana comment, mnapendezana, mnaendana. Kwa hiyo baada ya ku break up na mtu wake nikaona kwa nini sasa wakati watu wanapenda. Yaani zile comment ya asilimia kubwa zimefanya hivyo.
Au kukaa kupata muda kuongea na huyo rafiki yako?
Hakutaka kuongea na mimi tena, kaniona kama snitch. Kwa hiyo hakutaka kuzungumza na mimi tena. Sasa mimi nikijitahidi kuongea naye, kwa hiyo akaniona mimi kama snitch. Kwa hiyo hatukukaa kuzungumzaga tena.
Ngoja nilifanyia ukweli.
Sasa yupo single. Unaona bana, mtu yupo single alafu yupo single kwa ajili yangu. Umeona? Kwa ajili yangu. Sasa nifanyeje sasa? Kaona hamna namna.
Na wewe haukuwa kwenye mahusiano kipindi hicho?
Mimi nilikuwa kwenye mahusiano, lakini pia yule mtu wangu nilokuwa naye aliniacha kwa sababu ya huyu. Yani zile alikuwa anashindwa kuvumilia. Sasa anashindwa kuvumilia ni kwa nini? Yani kwa nini sasa ndo mshikane hivyo? Yani kwa nini mkaribu huo? Yani kwa nini? Yani sasa mtu unaelezea kila siku mna solve kesi, kila siku mna solve kesi, yani kila ukirudi nyumbani yani kesi tu. Mbona pale nilimuona mmeshikana hivi, afu ukienda kwenye comment ndo da watu wanaombea mfike mbali. Mtu anatuma comment ndefu, Mungu awabariki nyie, sijui nini, mfike mbali, mpate watoto, msije mkaachana, sijui nini. Mtu akiona zile da we anavurugwa, kila siku kesi, kila siku kesi. Mwisho wa siku tukaona basi huenda haikuwa riski, tuka break up. Sasa kabaki single, mimi nikawa single, basi kawa hamna namna.
Haya, baada ya hapo mshafanya process zote za wazazi pande zote mbili kubariki
Yeah, wazazi wangu wanamfahamu, wazazi wake wananifahamu. Kwa sababu wote pia wanatufahamu kwenye kazi na real ya maisha ya kawaida na hata kwenye kazi. Wazazi wake wamekuwa shabiki wa kazi zetu, wazazi wangu wamekuwa shabiki wa kazi zetu, wanapenda kazi. Obviously mtu yote akipenda kazi zetu lazima atapenda na kapo yetu. Kwa hata wazazi wanapenda kapo, wanapenda pia mahusiano yetu, kwa hiyo wamebariki, wanabariki tunavyofanya kazi, wanabariki pia tunavyoishi pamoja.
na mshafunga ndoa mpaka sasa.
Hapana, bado. Hatujafunga ndoa.
Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo, ila kila kitu kina process. Unajua hata mtoto anaanza kutambaa, anasimama, anatembea, anakimbia. Kwa hiyo huwezi ukatoka kutambaa ukaenda umekimbia. Hapana, kuna process, tuna malengo yetu, ikifika time tutafunga ndoa inshallah.
Tutawaalika.
Yeah.
Si ndoa ya Kiislamu?
Ndoa tutawaambia. Tutawaambia.
Hebu tuambie, ndio tuambie sasa hivi ni ndoa ya ni mnafunga aina gani? Ya Kiislamu ya Kikristo?
Ndoa, yani hiyo watapata habari.
Tutawaalika.
Au kuna tatizo kwenye changamoto ya dini?
Hapana tatizo. Hapana tatizo. Isipokuwa pia dini ni tofauti. Ila dini sio kigezo. Ya, dini sio kigezo kabisa.
Nani ambaye atamfuata mwenzake hapo?
Kumfuata mwenzie? Hamna, tunaweza tusifuatane lakini tukaoana. Mimi hapa kwa mfano mimi hadi nakuwa najitambua, mimi najua baba yangu ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo. Na wameishi vizuri. Wameishi vizuri na mimi nimezaliwa fresh, wameishi, umeona? Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na tatizo. Yaani hakukuwa na tatizo lolote. Ya, yani kwa hiyo mfano mzuri ni huo, baba yangu mimi ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo. Na yani hakukuwa na utofauti wowote kabisa. Ya, kwa hiyo
Yaani shida tunachotaka kufahamu ile ndoa kufunga. Shida sio kwamba eti ni dhehebu ni dhehebu gani au dini gani. Shida hiyo sio. Ile ndoa inafungwa kwa dini gani? Baada ya hapo kila mmoja mtu anajua atashika na dini gani na imani gani kwa upande wake. Walifahamu hilo. Ila sasa hiyo siku ya ndoa
Ndoa ipo hata serikalini, inafungwa kwa serikali. Yaani mimi sitaki kumlazimisha huyu eti anifuate kwenye imani yangu. Mimi naheshimu imani yake, namheshimu, naheshimu na imani yake, na yeye ananiheshimu, anaheshimu na imani yangu. Umeona? Yaani siwezi kumlazimisha eti njoo kwenye imani yangu tufunge ndoa kwenye dini yangu. Wala yeye hawezi kunilazimisha mimi. Wala siwezi kusema eti usiponifuata mimi sikuoi. Hapana. Ndio maana kuna ndoa za bomani wanasema, za serikalini. Huyu Mkristo, Muislamu wanafunga ndoa. Yeah. Kwa hiyo swala la ndoa liko pale pale. Tutafunga ndoa. Wala inawezekana yoyote asimfuate mwenzie, lakini tukafunga ndoa. Kwa sababu kila mtu ana imani yake na kila mtu anapenda dini yake sana.
Napendana.
Na tunapendana. Kwa hiyo dini sio kikwazo kabisa wala sio kigezo cha sisi kutokufunga ndoa. Anapenda dini yake na mimi napenda sana dini yangu. Na mimi naheshimu anapopenda dini yake. Yeah.
Bwana Zaibu, unafikiria kubadili dini swala likawa jepesi rahisi sana kwa mkafunga ndoa kwa haraka zaidi kwa sababu mnaishi pamoja?
Sijafikiria, lakini ikitokea hamna namna.
Kwa sababu ulimwengu hapa wanasikiliza na watu wanawatazama na wanafahamu, watasema kumbe hawa wanazini. Kwa sababu mnaishi pamoja ni uzinifu, hamjafunga ndoa.
Ikitokea hamna namna.
Kuzini nafikiri hata kwenye maandiko anasema ukimtamani tu hata mwanamke umezini naye. Kwa hiyo kuzini sio sisi tu. Mtu anaweza akawa amefunga ndoa lakini akamtamani tu mwanamke wa mtu nje au mwanaume wa mtu, basi tayari naye kazini. Kwa hiyo wote ni wazinifu. Swala la kuzini gumu, yani kutokuzini gumu sana. Kwa hiyo mtu akawa yupo kwenye ndoa na akazini vile vile. Kwa hiyo ndoa sio kigezo cha mtu kuzini au kutokuzini. Yes sir.
Hey, na wewe sio uzinifu.
Uzinifu.
Comment yako.
Mwenyezi Mungu atusamee, ni dhambi ambayo haiepukiki. Ni dhambi ngumu.
Unakili
Nakiri hilo.
watu hawasamee tu. Kwa sababu ukiacha na Mwenyezi Mungu, watu pia mashabiki zenu waliokuwa na wabariki na wamechochea hili penzi liwepo.
Mwenyezi
Na mashabiki pia wamechochea hili penzi liwepo. Mnawaambia nini?
Tunawaambia wakae tu watulie, kwa sababu kila kitu kama alivyotangulia kusema Mister, kila kitu kina mipango. Kwa hiyo itafika mahali tutalalisha haya mambo hayatakuwa tena. Umeona? Yaani tutalalisha haya mambo hayatakuwa tena. Kwa hiyo watuvumilie kidogo, kuna vitu tunaweka sawa.
Mshapata mtoto? Wangapi?
Mmoja
Wa kiume wa kike?
wa kike.
Hongera.
Thank you.
Anaitwa nani?
Myra.
Maila.
Myra.
Hilo jina lipo upande gani? Kristo?
Hilo lipo kote kote. Kote kote.
Kote kote. Mtoto anachukua kote kote.
Mtoto anachukua kote. Ataamua. Ataamua.
Haya sasa. Kwenye hilo swala nadhani labda wazazi hawakuwa na changamoto mwanzo kusikia labda dini mko tofauti.
Hapana, wazazi hawana nafasi sana, wana nafasi ya kutushauri lakini kwenye mahusiano yani hawajafika deep sana kusema eti wewe unatakiwa ufanye hivi, yani kuhusu dini hamna, hawajatushauri ila wanapenda tu ndio tunaishi pamoja. Yani dini sio kikwazo kabisa.
Kikubwa upendo. Kikubwa upendo, yani jinsi mnavyoishi, hamkorofishani, hamna matatizo yote. Unajua mnaweza mkaoana mko mna dini moja, lakini kila siku mnapeleka ugomvi kwa wazazi. Kila siku mnapeleka matatizo kwa wazazi. Yaani inakuwa inachosha. Mpaka mzazi mwenyewe anasema sasa ya nini ilikuwa hivi kwa sababu gani, unajua? Kwa kikubwa upendo, wanaamini tunapendana, tuna kama wenyewe wanavyoona, hatujawahi kuwapelekea malalamiko yoyote nyumbani. So tunaishi.
Haya. Nataka nijue hiyo moment. Unajua ni swala gumu sana kumchukulia mwanamke rafiki yako. Aliposikia labda tayari mnaishi pamoja na mmebarikiwa kupata mtoto sasa hivi. Hajawahi kurudi tena akasema mwanangu yaishe, rafiki yangu sisi ni
Kwanza mimi sikumpokonya. Yeye alikuwa na tunda akaliacha chini. Mimi nikaenda nikaliokota. Hiyo inaitwaje yani? Yaani inaitwaje? Mimi sijampokonya nafikiri. Yaani alikuwa na mwanamke
kulichukua kulifa.
akaliacha, akamwacha. Inawezekana nisingekuwa mimi, huyu angestiriwa na mtu mwingine. Inawezekana hata nisingemchukua mimi, angeanzisha mahusiano na mtu mwingine.
Isipokuwa tu na mimi pia ni mtu katika watu wengine, na mimi ni mtu. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta na mimi nimeingia kwenye mahusiano, lakini baada ya kuachana, kwa sababu tumejuana mshikaji na huyu mwanadada karibia imefika hata mwaka, yani tuna bondi washikaji, huyu Shemdaring nini, hakukuwa na tatizo, ila isipokuwa pale alipomwacha. Umeona? Alimaindi, lakini mwisho wa siku ameona kazi zinaenda, ameona labda sikuwa kwa nia ama lengo la kumchezea, ameona tunaendelea vizuri, yeye mwenyewe anasema basi fresh, ka blessed ukakunjua. Unajua mwana sio mpaka akufuata kwambia oya ile issue unajua mimi nimekukunjulia nini, hamna, yani mnaweza unaona kabisa mwana mawasiliano amerudi, mwana kakunjua, oya vipi nimeona kazi fresh, ongelea na nini, unaona kabisa hapa kakunjua.
Mawasiliano.
Kwa hiyo hivyo yani amekunjua yani, japokuwa mwanzo ilikuwa kipengele hata kwa watu wetu wa karibu anaona la snitch yani la, lakini nikasema hamna shida, ngoja tupige tu kazi yani, busy na kazi tu yani.
Hilo ndio la muhimu kwamba jamaa labda naye amebariki. Hilo la muhimu pia.
Ya, kwa sasa hivi amebless yani, story japokuwa sio kama zamani lakini fresh unajua.
Haya, turudi hapa. Wasanii mara nyingi wanapokuwa kwenye changamoto ya kifedha pia, hujua mtu anafahamika, labda anaona labda pia pesa hapati ile kama watu wanavyowaona, huwa labda anakuwa na kwenye ushawishi kwamba labda aingie kwenye mambo ya kwa waganga, kwenda kuongeza manyota, kwenda kuongeza nini mvuto, au kwenda kwenye mambo ya chama vikubwa, kwa mambo ya Freemason. Ushawahi kukaa kuwaza au ushaijaribu?
Hapana, sijawaza kuhusu waganga nyota. Hapana, sijawaza. Naamini katika kazi tunayofanya na kipaji, mimi naamini juhudi itasababisha yote hayo. Naamini katika juhudi na kazi, lakini kuhusu waganga sijakaa kuwaza.
Ushawahi kusikia labda umeshawahi kuendewa kwa mganga?
Mimi kuendewa? Yaani kwenye mazingira sasa ya sanaa au mazingira tofauti na sanaa?
Yaani tofauti na sanaa, mazingira ya sanaa, hadi kwamba bwana KP kuna mtu fulani bwana anakuchezea.
Sorry.
Kuendea kwa mganga.
Ushirikina, vimbola hivyo vinaitwa vimbola, vipo mzee wangu. Vimbola vipo, yani nje ya sanaa nishakutana na vimbola vingi. Mimi naweza kusema siwezi kwenda kwa mganga, lakini yani vimbola naamini vipo mzee wangu. Nimekutana na vimbola vingi. Vimbola vipo, ushirikina upo yani. Yani kwa waganga na mimi nimeendewa, yani. Najua kabisa nimeendewa.
Ilikuwaje yani?
Ilikuwa nje, hiyo nje ya sanaa. Unajua pindi fulani nilianzisha biashara. Umeona biashara ya restaurant. Nimeanzisha biashara pale nini. Sasa ile eneo lile nilikuwa naambiwa ile eneo gumu hili, yani utoboi. Hata ukifanyaje hapa hapa yani kutoboa ngumu, utandika unajua Temeke kule Uswahilini. Nikasema hamna bwana. Mimi kwanza sikuwa naamini uchawi kabisa. Sikuwa naamini katika uchawi, lakini nikasema hakuna. Mimi nafungua, nikafungua, kaanza pale biashara. Sasa lakini kama naona mambo sielewelewi. Kwanza wafanyakazi wakienda pale wanasikia usingizi. Wanasikia usingizi kabisa. Ni wakirudi nyumbani wanasikia fresh. Kienda pale mara kaumwa, mara nini. Kaona hii nini? Inafika stage wanapika chakula, unajua walikuwa wanapika chakula ule wali sio? Juu umeiva, afu chini mbichi. Si unaelewa? Juu umeiva chini mbichi, nikaona sasa hapo kuna mabro zangu naenda kuhadisia, naambia mimi kila siku napata hasara hivi na hivyo, naambia wewe, hebu nenda kwa wataalamu, nenda kwa wataalamu. Naambia mimi wataalamu siamini. Naambia nenda kwa wataalamu unachezewa. Basi kawa inaenda, mimi kila siku napata hasara. Nimepata hasara karibia mwaka mzima, naeka hela tu pale yani. Nilikuwa mimi siamini waganga, naamini yani kuna mambo tu yako sawa. Kwa hiyo nikawa naeka hela tu. Hasara tunapata hasara. Nilikuwa nafanya shughuli zangu nyingine nje zinanipa kipato. Alafu pia unajua hizi shughuli za mtandaoni, mimi tangu nimeacha kazi nikawa tunaweza nikakaa ndani wiki nzima naandika tu memes, napata matangazo, ila natumiwa kwenye simu, natoka kwenda kula tu basi na kurudi. Kwa hiyo hela nikawa sio kuwaso sana. Japokuwa natumia akili. Kwa hiyo hela nikawa nikipata mimi napeleka tu kwenye biashara, napata napeleka kwenye biashara. Biashara inakata. Nikaona hapa labda wananiibia. Hiyo siku nikasema nakaa mwenyewe sasa. Nimeenda kukaa mwenyewe pale. Inafanyika biashara, unauza, unauza. Mimi nikasema leo napokea hela mwenyewe, labda hawa mauzo wananiibia. Kwa hiyo nikawa nikichukua hela naweka kwenye kipochi, naweka, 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 naweka. Jioni Fresh, tumekwenda kupiga mahesabu mzee wangu. Nakuta kuna 16,000. Akati nimeshapokea 10,000 kama 8. Na nimeziweka kwenye kipochi, nakuta hivyo 16,000. Nikasema, bro uko wapi? Nipo hapa sehemu fulani mdogo. Nikamwambia bro, mimi amenifika hapa. Umeamini mdogo wangu, umeamini? Nikamwambia nimeamini. Nimeamini. Akamwambia sasa sikia, usipate taabu. Mimi kuna shehe mmoja nakuletea hapo akusomee kisomo, apige kisomo hapo kwenye biashara yako. Nikamwambia bro, wewe njoo wewe, mimi siamini ya mambo sana. Wewe kama vipi akija njoo naye usimamie. Akamwambia sawa. Wakaja, mimi nilikaa tu nje, wakaingia mule wakasoma kisomo, kusoma kitabu. Basi baada hapo walivyoondoka, kaniambia sasa fanya biashara. Mambo yakawa yanaenda sasa hivi. Kaenda kaniambia ukiona uelewi piga simu tu. Nikasema yani hapo ndo nikajua mambo kumbe hapo. Siku nyingine nikaenda kakuta hela pale zimemwagwa hela hii shilingi shilingi. Napigwa simu pale, oya tumekuta hela hapa. Wadada wa kazi walikuwa wananiambia, tumekuta hela nyingi zimemwagwa hapa. Nikamwambia msiokote kwanza. Nikampigia yule ustazi nikamuelezea, akasema waambiwa wasiokote mpaka mimi niende nikaziokote mwenyewe. Kaenda kaokota mwenyewe. Hivyo yani na vitu vingi vingi unaweza ukaenda pale ukakuta chungu, ukakuta paka, ukakuta nini. Kwa hiyo ukikuta vile ustazi kuna hii kanaenda na anasolve. Sikuwahi kuamini kabla, lakini nikaja kusema kweli uchawi upo sasa kwenye mabiashara. Kwenye mabiashara kuna uchawi mzee wangu. Biashara zozote zina mauchawi, yani manini, mavitu vitu mengi sana. Kwa hiyo hapo nikaanza ku experience kwamba haya mambo ya ushirikina yapo.
Turudi kwa Zebuu, kwa upande wako na wewe kwenye suggestion kama hii. Wanawake wengi wanahangaika kwenda kwa waganga, kwa wataalamu ili wampate mwanaume hapa, au labda wampate mwanaume haolewe, astiliwe. Kwa upande wako before hujampata KP, ushawahi kwenda huko kuhangaika labda ili mambo yakae sawa?
Mimi naamini nina mvuto. Yaani mimi mwenyewe binafsi nina mvuto. Alafu nina nyota. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kusema nataka nikamvute mtu fulani na kati akiniona tu mwenyewe kwanza anavutiwa. Sijui unaelewa? Kwa hiyo mimi namuamini sana Mungu, namuamini sana Mungu ananisimamia, ananipigania. Ameniona nikamvutia, tunaishi.
Yeah.
Sijawahi kuwaza kwenda kwa mganga wala sidhani kama itatokea.
Kwa wanawake ambao wanafanya hivyo
Kwa wanawake ambao wanafanya hivyo wanajidanganya, wanajisumbua kwa sababu mapenzi ya dawa, mimi naweza kusema mapenzi ya dawa yana mwisho. Yaani utafikia mahali ile dawa ita expire tu. Iki expire unatemwa, unatemwa kwa nguvu, yaani utaachwa vibaya. Utaachwa vibaya. Kwa hiyo kama mna tabia hizo ndugu zangu acheni. Sio nzuri. Yaani usimloge mtoto wa mtu, achana naye akupende mwenyewe. Mapenzi ya kupenda mwenyewe mazuri sana. Yaani mtu akasema ngoja nimpende mwenyewe, yaani anaamua sana kupenda mwenyewe. Yaani mapenzi hivyo yanakuwa matamu sana kama mnavyoona.
japo yeah, tunaonaje
Wanajua, mnajua wenyewe, yaani mnajua, eh? Eti.
Yeah.
Naweza simwambia hapa naweza simwambia baby ni kiss, ananikiss mwenyewe. Au unasemaje? Yaani baby usinikiss. Ona. Ona. Unaona? Yaani hivyo yani.
sasa? Mbona umemwambia?
Ah, mimi sijamwambia, nimwambia baby usinikisi.
Hajasema.
Yaani mimi usinikisi yani. Lakini unaona, yaani anakuwa huru, anakupenda mahali popote yani, yaani popote yani. Yaani mtu akikupenda ana show love popote, As you can see.
Yeah. Na kwa nini urogwe?
Na kwa nini urogwe?
Kwa nini urogwe? Kuna vitu vingi vya kurogwa navyo, sio tu.
Ukigundua KP, ukigundua kwamba umelogwa kwenye mapenzi,
Na mimi namroga. Kwanza hapa tumerogana. Lakini sio kwa uganga. Sisi tumerogana. Yaani nimemroga, yani huyu haoni haambiwi.
Hatutumii vibuyu.
Ila tumerogana. Wenyewe wanajua yani kuna namna ya kumroga mtu, sio mpaka kwa waganga. Mchawi, kwa sababu mchawi ni wewe mwenyewe. Mchawi
tupe hayo madini KP, jinsi ulivyomlogaloga huyo mwanamke wako.
unamroga, yani unajua kwa mfano ametoka amekuwa na mahusiano na mtu mwingine, akafika kwako akakuta kuna vitu anapata tofauti na alivyokuwa anapata kule alipo awali. Sasa ni nini kama sio kumroga huko? Umeona? Yaani kuna vitu unajua vidogo vidogo tu unakuwa unamroga mtu. Wewe mchawi maisha yako ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo uchawi upo yani kwenye mapenzi, lakini sio ule wa kwa mganga. Mnarogana yani kwa mambo yako unakuwa unamroga mwenzio. Haina haja ya kwenda kwa mganga.
Hongereni sana. Hii inakuwa changamoto sana kwa wasanii wengi, hususan ambao wanaigiza, na watu wengi wanachukua uhalisia ule kwenye maigizo, basi wanaleta hata kawaida, na ndio leo kuta nyie changamoto hiyo mpaka ukaonekana labda umeharibu mahusiano ya mwenzako, rafiki yako. Kuna kitu hapa nataka nikuulize. Haya, KP na Zebuu, chemistry yenu ni mzuri sana, watu wanapenda. Sasa tokea muwe pamoja, mafanikio katika sanaa ambayo mnafanya mpaka sasa hivi yako vipi na watu jinsi wanavyowaona?
Mafanikio makubwa ndani ya kipindi kifupi ambacho tupo kwenye sanaa, tuna mafanikio makubwa. Kwanza sisi wasanii wetu wote tumewachukua, tupo nao karibu. Umeona huku ulipokuja ni mbali, sio? Kwa hiyo sio rahisi, kwa sababu sisi tunafanya series. Sio rahisi mtu kumtoa huko mjini njoo kila siku aje mshuti, sio rahisi. Na maana tumechukua wasanii wetu wote, wengine tunaishi nao hapa, wengine tumewapangia nyumba hapo jirani hapo. Kwa hiyo tumechukua nyumba tatu ambazo zipo karibu, ambazo unatoka tu nje unamgongea wewe njoo tushuti, au si mmoja amefika. Na watu wote hapo ninapozungumzia zaidi ya 10. Mtu nakuta kila mtu alikuwa anafanya kazi yake. Hadi kumshawishi kwamba acha kazi yako uje ufanye sanaa, na mtu alikuwa na familia yake, wengine wana watoto, wengine wanaishi na watoto zao, wake zao wamekuja nao wanaishi nao. Kwa hiyo mtu ana mke na familia, ni kumshawishi bwana acha njoo tufanye sanaa, tutakulipa hela hii. Hadi anakubali, unajua. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tumeyapata kupitia sanaa. Ya, tunamshukuru Mungu hivyo.
Watatu.
Ya, nyumba tatu full. Yeah.
Kuna watu wanasema labda kwenye mafanikio basi itazungumziwa hapo nyumba, itazungumziwa gari za kifahari, wasanii unajua na hata mashabiki wanahisi hivyo. Kwa upande wenu iko vipi?
Nyumba na magari ni vitu ambavyo vinawezekana kupatikana, lakini kwa sababu umeona kwa sasa hivi watu zaidi ya 10 tunawalipa, tunalipa kodi. Labda tungesema tuwe wawili tu wa binafsi, mimi na Zebuu, uwezekano wa kununua gari unaweza kununua, unajua. Ukipiga hesabu kwanza hiyo kula. Umeona kuna wapishi hapa wapo wanapika vyakula ambavyo watu wote wanakuja tunakula hapa. Unaona? Kwa sababu sio hapo hapo karibu. Watu wote vyakula vinapikwa hapa. Kwa hiyo yani hivyo viroba vya mchele, vya unga ni vingi mzee. Kwa siku kinapikwa chakula kingi, yani vingi, yani kama ni ugali mwingi, kama ni mchele mwingi, kama ni pilau la kutosha, yani kwa sababu watu 10 na familia zao. Kumbuka wengine wana watoto na wake na wanawake zao. Umeona? Kwa hiyo yani tungesema labda tukae sasa mimi na wewe tuseme tuna nini, kwa sababu tunataka kufanya vitu vikubwa baadaye. Zaidi ya gari, zaidi ya nyumba, tunataka kufungua yani vitu vikubwa tu na kampuni kubwa ya industry. Tunataka kubadilisha hii industry ya filamu. Kwa hiyo tunataka kuwa na kampuni kubwa. Kwa hiyo tumeanza hivyo na kampuni. Yaani hiyo ni kampuni tayari kwa sababu ni taasisi. Kuwa na watu hivyo ni taasisi. Umeona? Kwa hiyo magari, nyumba vinawezekana.
Una manage vipi? Hakuna migogoro?
Hakuna migogoro kama una kila kitu una kimanage vizuri. Tatizo ni hela tu mzee. Hela ikiwepo ndio maana nakwambia ni mafanikio, kwa sababu pesa ikipatikana hamna kinachofanya watu wakorofishana wagombane ni pesa siku zote. Mgogoro yani kama umemlipa kameramani hela ndogo au actors umemlipa hela ndogo, hamwezi mkabondi. Lakini kama unamlipa vizuri, anafurahi, familia yake inafurahi, hamna mgogoro. Kwa hiyo wanalipwa vizuri, tunaishi vizuri as a family, upendo mkubwa, upendo mwingi, yani fresh, umeona? Yani ndo tunaishi hivyo. Kama hivi weekend Jumamosi na Jumapili watu wanaweza kaenda, sababu tunaishi kama ni kambi. Siku zote tunafanya kazi siku zote. Lakini kama Jumamosi na Jumapili bwana, mnaweza mkaenda kuenjoy na familia yako na wapi. Kama una safari unaweza kwenda Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo wanakuwa na uhuru wa kuondoka Jumapili, Jumatatu anarudi, tunaendelea na kazi. Kwa hiyo tuna manage vizuri na mambo yanaenda vizuri.
Namshukuru Mungu, hayo ni mafanikio ambayo ni ya muda mfupi. Unajua hata sanaa yenyewe hatujaanza muda mrefu sana.
Haya, kwa upande wako hayo ni mafanikio. Tuje kwa mwanamke wako, huenda pia hana mafanikio yake pindi alipokutana na wewe, si ndio?
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu kama alivyosema KP, ni kwamba nimekuwa kama mama au mama ambaye anasimamia watu wengi kwenye hii familia ambayo tunaishi nayo hapa. Naongoza watu wakubwa. Naweza nikamsemesha mtu ni mkubwa lakini akanisikiliza, akanipokea, akanielewa kitu ambacho nakimaanisha, kitu ambacho sikuwahi kukifanya mwanzo, yani sikuwahi kuongoza watu kama hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza ni mafanikio makubwa kwangu. Yaani kukaa tu na watu kama hivi nikawaongoza tukafanya maisha, yani unajua ni kitu kikubwa. Tunaweza tukawalipa pesa. Sijui unaelewa, yani ni kitu kikubwa sana ambacho kwangu mimi kimekuwa kimetokea kwenye maisha yangu. Ya, na mafanikio mengine ndo kama aliyosema Mister. Yapo mengi. Sema tu sisi sio watu wa show off.
Haya. Katika hayo yote ambayo umeyazungumza, nadhani watu wameelewa vizuri zaidi. Unahisi watu wana ukakasi sana kwenye swala lipi ambalo yote watu wameyafahamu kwenye maisha yenu?
Ukakasi. Ukakasi labda watakuwa nao sasa hivi kuhusiana na dini zetu. Yeah, kuhusiana na dini zetu tutafunga ndoa vipi? Labda ukakasi utakuwa hapo. Lakini mambo
Hilo hawakuwahi kulifahamu.
hawakuwahi kulifahamu, yani hiyo ni exclusive kwamba Zebuu na KP ni watu wa dini tofauti tofauti. Yeah, ndo wamefahamu leo. Yani hiyo ni exclusive yani. Yani leo ndo wamekuja kujua baada ya siku zote, wamekuja kugundua leo. Yeah, kwa hiyo hapo lazima watakuwa na ukakasi sasa itakuwaje ila
Kwa sababu mwanzo walikuwa na ukakasi kwenye swala la kumuiba au kumchukua mwanamke wa rafiki yako.
na mimi na uhakika hii, yani ukakasi utakuwepo hapo. Yani wataanzia hapo na uhakika kabisa. Yani imekuwaje, na watauliza huyu nani huyu nani, lakini sisi ni watu wawili na imani tofauti. Yani ukakasi utakuwa hapo. Sasa itakuwaje, wataoana vipi na nini? Ila sisi tuwatoe hofu na shaka, kila kitu kitaenda sawa.
Na mimi niwaambie tu, naona hapo watasema, najua watasema kwamba kumbe hawatadumu sana. Yaani mimi nawaambia tu, nawaambia tu. Yaani hili swala la dini hata halitotupa kipingamizi chochote. Yaani mimi niwaambie tu kweli. Wapo nawaona wanasema sema KP nakupenda sijui nini. Nawaona, yaani sio kwamba siwaoni. Nawaona vizuri, yani mimi moyo wangu sijui nini kidada kinakuja kinaongea hivyo kweli jamani, imagine. Yaani mimi moyo wangu mimi KP, yani mimi jamani nimeona tu nikwambie ukweli. Yaani nikwambie tu wewe mdada unayesema hivyo, nikwambie tu. Yaani hata kama tuna dini tofauti. Yaani hata kama uko tayari kubadilisha dini, simuachi. Yaani simuachi. Au unasemaje?
Yeah, iko hivyo.
Mbona kama kuna ukakasi hapo?
Hakuna, iko hivyo.
Akitokea mdada yupo tayari kubadilisha dini, ina maana wewe hautakuwa tayari? Ina maana huyo amekupenda sana.
Mimi sijapenda dini. Yeah, kuna vitu nimempendea huyu sio dini. Pia kwenye dini yangu mimi kuna wasichana. Yani nje ya dini, dini ni kitu kimoja, lakini kuna vitu vingi ambavyo unampenda mtu.
Deka.
We. Yani hapa kwa sababu kuna kamera tu. Yani nje ya kamera wewe. Sasa unataka urogwe vipi? Kati nisharogwa mimi.
Haya, neno la mwisho kabisa hapa tumalize kwa sababu tumeongea vitu vingi sana.
Nawapenda mashabiki zangu, waendelee kufuatilia kazi zetu. Tuna kazi nyingi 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 mno, tuna project nyingi mno. Kwa hiyo waendelee kuwa karibu na chaneli zetu. Kuna vitu vingi tunawaletea hapo mbele. Yani wasituchoke. Waweke mabando ya kutosha.
Sawa. Na bibie,
Mashabiki zangu ndo kila kitu. Ndo kila kitu kwenye kazi zangu. Nawapenda na wakubali sana. Mashabiki zangu wamenifikisha mahali ambapo kuna watu walifikaga kipindi hiko. Kwa hiyo na mimi wamenifikisha hapo na wanaendelea kunifikisha. Kwa hiyo mashabiki zangu nawapenda sana. Hamna watu wananitia nguvu mimi kama mashabiki.
nahisi ungeomba sana labda kwa ungemshukuru sana labda mume wako kwa kiasi kikubwa. Unajua hivyo.
Ni mtu ambaye ananisupport sana. Ni analitambua hilo, ni analifahamu hilo. Nimeongelea sana kwenye interview zilizopita kuhusu yeye. Yeah, leo acha nirudi kwa mashabiki. Nampenda, anajua hilo, ananisupport, nafahamu hilo. Yeah.
Haya, nadhani tumewasikiliza kwa makini sana mwanzo mpaka mwisho. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tuvifahamu lakini tumevifahamu. Tuna imani hiyo, na dini isiwe chanzo kikubwa sana cha mapenzi au ndoa nyingi kuvunjika.
Na wazazi waelewe kabisa kuhusiana na mambo sana ya dini, kwa sababu wazazi ndio inakuwa changamoto, si ndio hivyo? Kwa hiyo ikitokea labda watoto wako wamependana na upendo kweli unaona ni wa dhati, basi mruhusu waishi pamoja. Mambo ya dini yapo yanaendelea, kila mtu imani ni moja, dini yani Mungu ni mmoja, si ndio hivyo?
Ya, Mungu ni mmoja. Ya, hata kama kuna wazazi wanatusikia, kama pia kuna watu mimi najua wapo marafiki zangu, yupo rafiki yangu alipitia changamoto, alikuwa na mtu wake ambaye ni dini tofauti, kwa hiyo ikawa kigezo cha wao kutokuendelea. So kitu ambacho sio kizuri. Dini sawa tunaziheshimu na tuziheshimu, ila dini sio kigezo cha dini, kabila sio kigezo cha kuachana na mwanamke wako au mwanaume wako. Yeah. Kwa hiyo hata kama kuna watu wanapitia hizo changamoto, tuwatie moyo tu waendelee na mahusiano. Yani hivyo.
Yeah, na katika dini zote hamna dini ambayo haisisitizi upendo. Yaani dini zote zinasisitiza upendo. Kwa hiyo mkipendana shetani hana nafasi.
Yeah.